Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amesema serikali haitomfumbia macho mwalimu yoyote atakayebainika kutenda vitendo vilivyo kinyume na maadili na taratibu ya tasnia hiyo. Balozi Seif ameyasema hayo wakati alipopokea maandamano ya walimu wakati wa maadhimisho ya siku ya walimu duniani katika mnara wa Mapinduzi Square visiwani Zanzibar, ambayo wao wamefanya hii leo. Naima Haji anaarifu zaidi.
Ni maandamano ya siku ya walimu duniani ambayo yamepokelewa na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi, huku akiwataka walimu kufuata maadili yao ya kazi kwa lengo la kukuza sekta ya elimu visiwani Zanzibar.
Haifai na haitakiwi kwa mwalimu kutembea, kumbaka au kumpa ujauzito mwanafunzi. Hii ni aibu, fedheha na kashfa kubwa.
Mwalimu yoyote ambaye atafanya kosa la aina yoyote, ilikuwa la udhalilishaji ama ilikuwa ni kosa jingine ambalo ni kinyume na haki za binadamu, tusimame imara kuhakikisha kwamba haki inatendeka kwa yule ambaye ametendewa hilo kosa.
Katika kuadhimisha siku ya walimu duniani, tumefika nyumbani kwa Mwalimu Iddi Hamisi ambaye anatuelezea anajivunia nini tangu alipoanza ualimu mpaka sasa hivi.
Nilianza kazi ya ualimu kama mwalimu wa kawaida na nashukuru nilianza kusoma, baadaye nilipelekwa katika TC za Kiembe Samaki nikasomea cheti. Halafu pia nikaweza kujiendeleza mwenyewe katika chuo cha Karume. Hivi karibuni nimemaliza chuo cha Karume na tayari na diploma yangu ya ualimu, na pia na moyo wa kujiendeleza katika kielimu.
Katika kuhakikisha sekta ya elimu inakuwa bora hapa visiwani Zanzibar, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeamua kuendelea kujenga shule katika maeneo yote ya visiwa hivi, ambapo leo hii walimu wameiomba serikali kupitia Wizara ya Elimu kuhakikisha inawajengea nyumba katika maeneo hayo ambayo shule hizo zinajengwa.
Mzungu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Patrick Jackson David alikuwa ni mahiri sana kwa kuwasaidia wanawake na wazee. Siku moja alipokea mzungu mmoja anakwenda hana nauli na akaamua kumsaidia, lakini alipofika maktabani kijiji cha.
Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam News.